NYAMWERU Media, ahabu nnasi ila Allah anfauhum linnas.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Ashukuru Allah subhanahu wa ta'ala, mola mkarimu mwingi wa rehma. Sala na amani kutoka kwake zimiminikie mwisho wa manabii profesa wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi, yeye na halize na swahabaze kiramu watakasifu na wote miongoni mwa waja wake Allah watakaofuata nyayo za mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam hadi siku ya mwisho. Allah, ninakuomba nijalie mimi na waumini wote tuwe miongoni mwa kundi hilo. Ndugu zangu Waislamu, siku ya leo darsa letu la mwanzo kabisa, napenda tuhimizane miongoni mwa moja miongoni mwa neema zake Allah alizotuneemesha ili maisha yetu, ili afya yetu, ili uhai wetu katika dunia hii uweze kuwa sawa, tuweze kutekeleza lile ambalo ni lengo lake Allah kutuleta katika dunia hili, nalo si lingine ni kuja kumwabudu peke yake bila kumshirikisha na chochote. Miongoni mwa nyingi katika neema alizotuneemesha kwazo Allah subhanahu wa ta'ala, neemati taami washarab, neema ya chakula na neema ya kinywaji, kwa kuwa ni neema kutoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala, na ni moja miongoni mwa dalili zinazo tupelekea sisi tumjue yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu hakutuacha hivyo, na ndiyo maana ndani ya Qur'ani ukizisoma ziko aya nyingi zinazotuhimiza tutafakari na tutazame hasa kuhusu masuala hayo. Kwenye Suratu Abasa aya ya 24, baada liyadhi bihi minashaitani rajim, Mwenyezi Mungu anatuhimiza akisema falyanzuri linsanu ila taami, kwamba mwanadamu akitazame chakula chake anachokula. Kwa lugha nyingine, atafakari, afikirie namna gani Allah subhanahu wa ta'ala ametuumbia chakula ili tuweze kujenga afya zetu. Na vile vile ukitazama katika Suratul Waqia aya ya 68 mpaka 69, Allah subhanahu wa ta'ala anatuuliza na huku akituelimisha, anasema baada liyadhi bihi minashaitani rajim, afaraitumul maa alladhi tashrabun, je, mnayaona, mnayachunguza, mnatafakari maji ambayo mnayokunywa, hayo mnayokunywa, a antum anzaltumuhu min almuzni am nahnu almunzilun, hivi ni nyinyi binadamu ndiyo mliyateremsha maji hayo kuyatoa katika mawingu yakateremka mpaka kwenye ardhi, yakawa mito, yakawa mabahari, yakawa ni maji safi ambayo mnaweza kutumia? Bila shaka majibu ni kwake Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ndiye ambaye anayashusha maji hayo. Kwa kuwa maji, binadamu hawezi kuishi bila kunywa maji. Kwa kuwa chakula, binadamu huwezi kuishi bila kula. Ni moja miongoni mwa neema zake Allah subhanahu wa ta'ala. Tumwombe Mwenyezi Mungu atupanulie neema hizo na azidishe baraka ndani yake, kwa kuwa ni neema, na tunapokuwa tunatumia chakula na tunapokuwa tunakunywa maji tunatakiwa tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Uislamu hukutuacha hivyo, ukatufunza sasa adabu ya kutumia chakula hicho na adabu ya kutumia kinywaji hicho. Ndicho nimependelea siku ya leo tuweze kukumbushana kwacho. Ziko nyingi, miongoni mwa hizo ghaslul yadaini qabla taam. Uislamu ukatufunza usafi kabla ya kula chakula chochote. Uislamu unatuhimiza tuoshe mikono yetu. Naposema mikono ni sehemu hizi za kula, sio mkono mzima. Tuoshe vizuri kwa maji safi, na tutakapokuwa tumemaliza kuosha, ndio sasa tujipange kwa malengo mazima ya kuweza kutumia chakula hicho. Halikuwa hivyo mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama akiwahimiza pia maswahaba na umma mzima akisema kwamba kuleni kwa mikono yenu baada ya kuwa mmeisafisha mikono yenu. Na vile vile alikuwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kwenye hadithi ya Aisha, Allah amridhie, anasema mama yetu Ummul Mu'minin, anna Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam kana idha arada an yanam wa huwa junubun tawadda, alikuwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam Akitaka kulala ili hali hana udhu, yuko na janaba, ametenda tendo la ndoa, Mtume alikuwa anatawadha kwanza kabla ya kulala. Wa idha arada an yaakula, na alikuwa desturi yake Mtume anapotaka kula, ghasala yadaihi, anaosha kwanza mikono yake. Tumwigie Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na hadithi hii iko katika Sunani Nasai na Sheikh Nasr al-Albani ameisahihisha akasema ni hadithi sahihi. Kwa hiyo katika adabu ya chakula ni kuosha mikono. La pili, atasmiatu kabla bid'i bitaam, kusema bismillah kabla ya kula. Maana kuna Waislamu wengine akiwa na njaa, michoko, akifikia kwenye chakula yeye ni kuzoa tu na kubugia kinywani, na kuwa sio vizuri. Muislamu, kumbuka kwamba ni neema amekupa Allah kupata hicho chakula. Wako wengi mwa hii dunia wanahangaika, wewe kama Allah amekirahisisha kwako, mshukuru Mola wako na useme bismillah kabla ya kula. Hivyo ndivyo ametufunza Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kwenye hadithi sahihi, anasema Mtume, idha akala ahadukum, pindi mmoja wenu atakapokuwa anakula au anataka kula, faliyadhkur isma Allahi taala, aanze ataje jina lake Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maana aseme bismillah. Fa in nasiya an yadhkura isma Allahi taala fi awwalihi falyaqul, ikitokea akawa amevamia chakula kile akala bila kusema bismillahi mwanzoni, basi akikumbuka na yuko anakula aseme bismillahi awwalahu wa akhira, kwa jina la Mwenyezi Mungu kwa kile cha mwanzo nilichoanza kula na cha mwisho. Hadithi hii ni sahihi. Ndugu zangu Waislamu, nasubutu kusema wakati wote tutakapofata suna ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama tutafaulu katika dunia hii na kesho akhera. Adabu ya tatu katika kula na kunywa, al-aklu bilyamni lyumna illa liudhri, kula kwa kutumia mkono wa kuume, mkono wa kulia, isipokuwa ukiwa na udhuru. Hata ikitokea ukala unatumia uma au unatumia kijiko, jitahidi uweze kula kwa mkono wa kuume. Naelewa kwamba hao ndugu zetu ambao hatuchangii kuamini, wao wanapokuwa wanakula wakitumia kisu na wakatumia uma ambao sisi tunaita kanya au fursheti mkifaransa, wana desturi ya kuchukua kisu wanakishika kwa mkono wa kuume na ile kanya wanashika kwa mkono wa kusoto, ndio wanakula. Uislamu umetukataza sisi kula kwa mkono wa kusoto, wala si aibu. Hata ukiwa kwenye mahfali uko nao, geuza ushike kisu kwa mkono wa kusoto na ushike kanya kwa mkono wa kuume ili uweze kula. Ndio sunna. Naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam anil akli bishimali, Mtume ametukataza kula kwa kutumia mkono wa kusoto. Hadithi ya Jabir ibn Abdillahi radhiyallahu anhu anasema qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la taakulu bishimali fa inna shaitana yaakulu bishimali, msili kwa kutumia mkono wa kusoto kwa sababu shaitani anatumia mkono wa kusoto. Kwa hiyo miongoni mwa adabu za kula ni kutumia mkono wa kulia. Adabu ya nne, an la yuiba taama, na hili ninakuhusieni ndugu zangu Waislamu, ninakuhusieni bila kuisahau nafsi yangu, isitokei hata mara moja ukakichafua, ukakitukana chakula, ukakikebei chakula. Umewekewa chakula mbele, labda nafsi yako haikuvutiwa na chakula hicho, usikisemi chakula gani hiki, mbona cha ovyo, mbona la. Subhanallah. Kumbuka wako watu kwenye mgongo wa ardhi, wako wanapita majalalani kutafuta yaliyobaki katika chakula, na wakati mwingine hawapati. Kumbuka wako watu wanaamka asubuhi hawajui leo wapi wataipata riziki hiyo. Wewe amekupa Allah subhanahu wa ta'ala, usikufuru neema hiyo ndugu yangu, ninakuhusia bila kuisahau nafsi yangu. Abu Huraira, sahaba mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, anasema ma raaitu rasulallahi sallallahu alaihi wasallama aba taaman qat kana idha ishtahahu akalahu wa in lam yashtahihi sakata, rawahu Muslim. Anasema Abu Huraira, Mwenyezi Mungu amridhie, kwamba hakuwahi kumuona mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama akikisema chakula vibaya hata siku moja, lakini alikuwa desturi yake mtume kikimvutia chakula hicho alichotengewa mbele yake anakula, na kama akikumvutia alikuwa na kazi zake kimya, hasemi kitu. Tumwigie mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Na adabu ya tano, Alaklu bi thalathati aswabi liman kana yakulu bilyadi, ni sunna ndugu zangu, hasa vijana, kula kwa vidole vitatu kwa yule ambaye anakula kwa mkono, hata ikiwa ni wali, hata ikiwa ni mahole, jitahidi ule kwa vidole vitatu ili chakula kiingie kinywani kidogo kidogo, taratibu, na maida estoma yako ipate muda wa kutosha wa kuweza kuvisaga ili afya yako uweze kuilinda. Hivyo ndivyo alivyotufunza Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Kisha Mtume Muhammadin sallama kwenye hilo akatuonyesha kwamba ukimaliza kula, katika adabu pia ni sunna na inapendeza mtu kuweza kulamba vidole vyake, kwa sababu ndani ya chakula kuna baraka za Allah subhanahu wa ta'ala zinashuka ndanimo. Na kwenye hadithi nyingine Mtume akasema, innakum la tadruna fi ayihi albaraka, hamwezi kujua katika kidole kipi ambacho kuna baraka. Kwa hiyo inakuwa ni sunna uweze kulamba yale mabaki mabaki kwenye vidole vyako. Na adabu ya sita katika kula, al-aklu mimma yalihi min at-ta'am. Unapokula na wenzako, unapokula peke yako, kula mbele yako, usili mbele ya mwenzako, usili katikati ya chakula. Uislamu umetukataza na Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama ametukataza. Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma na anazungumza Abdullahi akisema kwamba siku moja alikuwa anakula na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kisha anasema Ibn Abbas, wa kana yadi tatishu ila taam, ulikuwa mkono wangu unavuka, mara nimekula huku mbele ya mwenzangu, mara nimekula huku, mara nimekula huku. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akanikataza, akanifunza adabu. Mtume akaniambia, ya gulam, akamwambia wewe kijana, ukitaka kula fakul biyamini. Akanifunza Mtume akasema, napotaka kula nijiandae kula kwa mkono wangu wa kuume, lakini Mtume akaniambia samillah, sema kwanza bismillah, alafu baada ya kusema bismillah, wakul biyamini, kula kwa mkono wako wa kuume, wakul mimma yalik, na ule mbele yako. Hilo amelifunza pia Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Na adabu ya saba ni tajannubu al-aklu min at-ta'am as-sakhinu jiddan, tujitenge mbali sana na kula chakula cha moto sana, maana kuna wengine subhanallah, utasema vinywa vyao ndio friji. Yaani mtu anavamia chakula kina moto, alafu kinapokuwa kinafika kinywani anakaa na kizunza ndani ya kinywa katika uslubu wa kukipoza. Uislamu umetukataza ndugu zangu Waislamu, ametukataza pia hayo Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anatuambia tule chakula ambacho hakina moto sana. Hayo ametufunza pia Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na vile vile kwenye hilo akatukataza Mtume kukipoza chakula kwa kupulizia emo hewa ya kutoka kinywani. Kuna watu wana desturi na tabia, anapokuwa anakula chakula kina moto anapuliza. Uislamu umekataza kwa sababu hii hewa unayopuliza ni chafu, unakuwa unaingiza uchafu katika chakula. Kuna watu wanapokuwa wanakunywa kinywaji, labda ni chai, labda ni uji, una moto, anasema niko napoza, anapuliza. Uislamu umekataza. Naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anin nafhi fi taami washarab, Mtume amekataza kupuliza kunako chakula na kupuliza kunako kinywaji. Tuache hivyo. Ukitaka kukipoza chakula tumia uslubu mwingine, kama utapepea sawa, ama kama utakiachanisha kwa kijiko na vingine sawa, lakini usipulize. Hata ikiwa ni uji umemwandalia mwanao mchanga kama wanavyofanya wazazi wengi, usiupozi kwa kupuliza kwa hewa inayotoka ndani ya kinywa chako. Ametukataza Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Kisha adabu ya nane, atawadhu fi jalsatihi litanawuli taam. Allahu akbar! Mnapokuwa mnataka kula chakula kimetengwa, sawa ni mezani, sawa ni chini, na kuhusieni ndugu zangu, bila kuisahau nafsi yangu, watu wajishushe. Subhanallah, kaa vizuri kwa utulivu, taratibu, kwa unyenyekevu wa hali ya juu, kwa sababu ni neema amekupa Allah subhanahu wa ta'ala. Kama tunakipata chakula, sio ushapu wetu, sio nguvu zetu, bal huwa arrazzaqu dhul quwwati almatin. Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ndiyo mgawa riziki, mwenye uwezo huyo, mwenye nguvu za kumpa anayetaka yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Na adabu ya tisa ni An yahmada Allaha baada al-akli, ni mtu kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kula, sawa na dua zile ambazo zilizothibiti. Ukisema namshukuru Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala kwa hiki alichoniruzuku yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, bila nguvu zangu, bila ushapu wangu. Alhamdulillahi alladhi at'amani hadha at'am warazakanihi min ghairi haulin minni wala quwa. Mshukuru Mola wangu alioniruzuku chakula hiki bila ujanja wangu wala bila nguvu. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala tupanulie riziki zetu. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala azidi kuweka baraka katika chakula chetu. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala aturahisishie riziki zetu. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala chakula tunachokula iwe ni sababu ya afya zetu kuwa sawa, na atujalie tuwe miongoni mwa wale wanaoelekezwa kunako kheri wanafata, na wakielekezwa kunako shari wanajitenga nayo mbali. Allah, nimefikisha, ninakuomba uniwe shahidi.
Ibnu NYAMWERU Media, ahabu nnasi ila Allah anfauhum linnas.